Niambie bebe. Ah, leo jua imekubali leo.
Kuna jua leo.
Mara jana sijui juzi leo ulivyonuna pale. Ah, tafikiri uliambizana na saa godi vile na limvua hata likotokea yani.
Yaani jana ulinikera.
Nilikukera kwa sababu
Yaani ulinikera bana. Yaani habari yako ya yule Nasra yani
Ah, Nasra tena. Jana wewe umeniambia sijui Lecho, leo unaniambia Nasra. Nasra tena ndo nani?
hamna, nilijichanganya tu, nilijua ni Recho kumbe ni Nasra. Kile kidemu chako chembamba chembamba kile cheupe kile nakuonaga onaga nacho sana.
Sasa yule mimi sina mpiga picha sasa. Kwanza mimi ile type yangu ile. Mimi mtu kama wewe hivi, mtu umekula umeshiba. Mimi nikatembea na kidemu kile jamani.
Na mimi mwenyewe nikashangaa, nikaona hivi zile sio type zako.
Hata kwanza mimi na vyeupe wapi na? Mimi ushawahi kuona napenda mademu weupe. Maji ya kunde hivyo mwenyewe, hivyo hivyo. Alafu unajua nini babe?
Bei.
Unajua unakumbuka juzi ni ile ilikuwa ni majuzi sijui ile nilikuambia kuhusiana na ile kazi ya harusi.
Yes.
Ah, acha tu. Yaani nimeboreka kinyama.
Kwa nini?
Ile siku nimeenda kushuti ile harusi nilikuwa na washikaji zangu wawili. Bwana harusi na bibi harusi wasipigane mle ndani.
He, kisa ni?
Ni hata sielewi. Ni mambo ya ndoa haya.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Hivi ninavyokuambia yani ninazungushwa hela yangu. Kuna dada mmoja yeye ndo alikuwa sijui ndo mwanakamati mkuu, sijui msimamizi wa kamati. Ananivuruga tu kila siku ananiambia sijui kamati imefanyaje, sijui nini na nini, njoo kesho, kesho kutwa njoo nini. Hivyo hapa leo nimewasiliana naye. Nikitoka hapa niende nyumbani nikabadilishe nguo nimfuate.
Kwa hiyo hawajakulipa?
Acha walinipa tu hiyo advance. Advance yote imeishia kwenye mambo ya kukodisha kamera. Si unajua kamera mimi nayo kamera moja, zile zingine na waga na azimaga. Kwa hiyo nimekodisha kamera mbili na alinipa kama laki ngapi? 150,000 sijui na nusu ile. 100,000 nimepeleka kwenye nanio, kwenye hizo kamera mbili. Ile 100,000 iliyobaki nimewalipa washikaji wale, mmoja 25, mwingine 25, kwa sababu wenyewe walikuwa kwenye restoration wameona. Sasa mimi nikaa naamini sasa hii kazi nikimaliza au labda hata ikiwa nusu nipeleke kule wanipe hela zangu. Oh, ile dada ananiambia oh, sijui nini na nini nini na nini, yani acha wewe mwenyewe umenivuruga ile juzi na yule kule ile harusi nayo imenichanganya, basi yani nikaona dunia yote imenielemea.
Bana, tusameane. Kwa hiyo mimi nikuache nikutakie kila la heri. Kesho nitakuja nyumbani.
Sasa unaenda wapi?
Sinaenda zangu hivi kwanza mizunguko, kesho nitakuja nyumbani.
Ah.
Eh, usi.
Ah, basi poa.
Ah, bye.
Ah, bye baby. Yaani bibi ndio umeondoka hata kunibusu. Tabia mbaya hiyo. Wewe mimi sinijue kama hata hiyo hasira imepungua au bado ipo.
Okay. Mwah.
Ah, hapo sawa.
Bye.
Hapo sawa, bye. Ah, yaani wewe bwana tabia gani? Ah, sasa dada. Sasa hizi
Salama za kwako?
safi tu kwema.
Kwema sio.
Ah, sasa taingia juzi.
Salama.
Sasa ah, fresh tu.
Niambie.
Uliniambia ile juzi nilikuja pale nyumbani ukaniambia nije nikuone leo mchana. Maana juzi asubuhi ile shughuli ilivyoisha ukaniambia bwana, kama vipi wewe uje tu nani, uje asubuhi. Nikaja ile juzi, ndio hivyo. Juzi tena ukaniambia sijui ratiba zimekaaje, sijui zimefanyaje. Ah, so hebu niambie sasa tunafanyaje kuhusiana na hiyo swala bosi wangu
Yaani mshamba huwezi amini. Mpaka najuta. Lakini si ulikuwa ukumbini? Si uliona kilichotokea pale ukumbini?
Sawa. Sawa, nilikuwa ukumbini.
Bibi harusi na bwana harusi walivyozikwida.
Eh.
Si uliona?
Eh, ila ile siku zile ilikuwa kizaazaa jamani mimi.
Kizaazaa kidogo. Sasa baada ya pale wamezikwida vizuri, bibi harusi kivyake, bwana harusi kivyake.
Eh. Mm.
Yaani ndio ikafa pale pale ukumbini.
Mm.
Kamati ikafa pale pale ukumbini. Ndio maana mimi napata tabu namna ya kukulipa wewe.
Hapo wewe sasa unafanyaje tajiri yangu? Kwa sababu mimi vifaa nilikodisha kamera mbili, tulikuwa tuko watatu, wale jamaa wanataka kulipwa taa vile, ile drone ambayo nilirusha siku zile pia. Hivyo vitu vyote ni vya kukodisha. Sasa tunafanyaje bosi wangu?
Yaani mshamba nakwambia Kwa vile tulikupa advance. Shukuru Mungu ni advance tuliokupa. Yaani nataka walipe hiyo hiyo. Hamna namna.
Sasa hata hiyo advance haitoshi tajiri. Yaani hapo kwenye advance hapo naweza nikakava tu kwenye kuwalipa wale walikuwa na shoot na kamera mbili. Sasa bado kuna ile drone, bado kuna yani kuna vifaa kama taa, hizo zote nazo zinahitajika kulipia. Sasa sijui hata mimi nafanyaje.
Yaani kusema kweli mimi nashindwa namna ya kukwambia, si kukueleza. Mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kwa kamati yenyewe usema hata swala lako ningelipeleka kwenye kamati, sijui namna gani ya kumlipa mpiga picha. Kamati haipo, kamati ishavunjika. Kuanzia ile siku pale kila kitu kilivyoharibika, kila kitu kikaishia pale.
Sasa wewe hapo bosi, wewe ujiongeze tu. Au wewe inabidi ujiongeze kwa sababu yani hizo changamoto hizo. Mimi kazi ile nishafanya.
Sasa mimi najiongezaje hapo?
Wewe fikiria kazi tangia saluni mpaka kanisani tumemaliza mpaka tumekuja ukumbini ndo amekuja kutokea maafa. Huo muda wote ambao mimi nimeupoteza na washikaji ambao tumeupoteza pale, unadhani inakuwaje?
Sasa hamna namna, tufanye tu kama hiyo siku uliamua tu kutoa sadaka, maana hata huo mkanda wenyewe ukisema utoe tunampa nani?
Da.
Ndoa ishavunjika.
Kwa hiyo wameachana kabisa.
Pale pale alivyozikwida kila mtu njia yake. Bi harusi na bwana harusi na ndoa kwe hapo hapo ikaisha. Nashindwa hata namna kufanya. La, lakini nyinyi wapiga picha simu hao miezi hii mna hela ya kutosha, mna wateja kila mahali. Fanya tu kama ile siku ulipoteza tu muda ulipumzika basi. Maana mimi binafsi ningekuwa na hela ningetoa nikulipe, ila sasa sina, yani najuta za kukupa hiyo kazi. Najuta mwenzenu.
Sema ndio hivyo. Sema bosi wewe jiongeze kama tukiangalia hata kitu cha kufanya, maanake da mkono mtupu wa ulambo unajua bosi wangu. Alafu mimi yani natakiwa nilipe kodi na natakiwa niwatumie ndugu zangu hela na natakiwa mimi mwenyewe hapo hapo nijilishe mimi mwenyewe. Yaani kuna vitu kibao. Sasa wewe unavyosema mwezi wa 12 huu hapa sijui kuna kazi zenyewe ndio hizo unga unga mwana. Alafu sasa mtu hujamlipa vizuri vifaa vyake unadhania atakukodisha. Mtu wa kamera, mtu wa drone, mwingine anamwambia anataka drone, sio anataka nini.
Acha kulalamika basi, shukuru Mungu hata hiyo advance uliopewa. Jamani, mpiga picha vipi?
Da. Sawa basi, kama vipi wewe jifikirie tu utajua jinsi gani ya kunani.
Ila au nenda, nitakupigia simu, nitakupigia.
Haya, poa basi.
Huyo mpiga picha huyo. Ehe, yaani leo ndo mwisho kunidai deni lake.
Ye mshamba kwanza.
Leo ndo mwisho. Yaani kitakachomkuta hata sahau. Nimsubiri. Ah, mshamba.
Hello madam.
Vipi? Uko poa?
Unasema?
Sasa nilikuwa nataka kukwambiaje? Sijui bado utakuwa una muda uje maeneo ya Pepe nyumbani, nataka kukutana na wewe.
Nini kwa ajili ya ile mishi ya nanio ya harusi?
Hamna, kuna issue tunataka tuongee, sio hata ni kuhusu malipo pia.
Ah, okay.
Maeneo ya Pepe karibu na nyumbani kwenye saa 12:30 hivi.
Saa 12 jioni.
Maeneo ya huku nyumbani kwangu. Haya basi sawa. Saa 12:30 usisahau.
Ah, okay, sawa.
Ah, poa.
Sawa, hamna shida, nitakuja.
Ah.